Hello Tanzania. Tupo kwenye session yetu ya Basketball255 Bongo Basketball. Leo tunazungumzia coronavirus ilivyoweza kuaffect timu mbalimbali na pia ilivyoweza kuaffect mchezo wa basketball kwa ujumla ndani ya Dar es Salaam na Tanzania nzima. Timu nyingi, viwanja vingi leo havijaenda kuperform wala kufanya mazoezi siku ya jana na siku ya leo. Wachezaji wengi hawatokei kwenda kufanya mazoezi, wanatokea wachezaji wachache wachache. Kama jana uwanja wa Don Bosco walitokea wachezaji wawili tu wakawa wanafanya shoot around. Na pia asubuhi kwenye viwanja vya Kurasini Habas Club, timu ya polisi wanatokea wachezaji wawili ambao wanafanya training, na leo pia ilikuwa vivyo hivyo. Inamaanisha hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo ugonjwa wa corona ulivyoweza kuaffect mchezo wa basketball kwa ujumla. Tunaona hapa viwanja vya polisi vya Habas Club, tunaona watoto ndo wanaofanya mazoezi, wanaocheza. Wachezaji kamili mpaka sasa hivi hajaonekana hata mmoja. Hii ni athari kubwa na hatujajua kwamba italast kwa muda gani. Katika basketball ya Dar es Salaam kuna timu tatu zilipanda daraja. Kuna DTB, kuna polisi, lakini pia kuna timu ya Outsiders. Katika hizi timu, timu mbili zimeweza kuonyesha performance nzuri kutokana na usajili waliofanya, timu ya Outsiders na timu ya DTB. DTB hajapoteza mechi hata moja katika mbili alizocheza, na Outsiders amepoteza mechi moja dhidi ya Savio, timu kongwe kwa East Africa na Tanzania kwa ujumla, lakini wameshinda mechi dhidi ya Babibo. Timu ya polisi imeweza kupoteza mechi zote tatu uwanjani. Imepoteza dhidi ya Chui mechi ya kwanza, ikapoteza dhidi ya JKT mechi ya pili, lakini pia ikapoteza dhidi ya timu ya Kurasini Heat Jumapili ya juzi. Mechi ya Chui, timu ya polisi iliweza kupata ushindi wa mezani kutokana na Chui kumchezesha mchezaji ambaye amesajiliwa sehemu mbili, kasajiliwa Zanzibar lakini pia amesajiliwa na Dar es Salaam. Kwa hiyo imeleta tatizo, kwa hiyo timu ya polisi ikapata ushindi kwenye hiyo mechi ya kwanza, lakini ni ushindi wa mezani. Hii inawapa taswira tofauti timu ya polisi kwamba sasa hivi inabidi warudi waweze ku step up kufanya mazoezi kama walivyoanza mwaka jana kabla ya kutaka kuipandisha timu kuja kwenye ligi kuu. Sasa hivi wamefika kwenye ligi kuu, inabidi wa step up kama wachezaji, wawe na morali ya tofauti, waweze kufanya mazoezi zaidi na zaidi. Lakini mbali na hivyo, kama kuna uwezekano wakapata nafasi ya kufanya usajili, huu ndo muda sahihi wa kuweza kutumia hilo. Lakini kikubwa zaidi, wamepewa likizo ya siku 30. Huu ni muda wao ku step up, kufanya mazoezi zaidi na zaidi, kwa sababu wameweza kuona intensity ya ligi kuu ya RBA. Asante sana, tutaonana na wewe tena siku ya kesho. Shukran sana, stay safe, kuwa makini na ugonjwa wa coronavirus.